Bana, karibu sana pote pale ambako unaungana nasi kupitia hapa dawati la Dream Sports. Tayari tumekuandalia taarifa mbalimbali, na kwa wasaa huu naanza na taarifa ya tetesi za usajili. Kwa kiasi kikubwa naamini utakuwa ni moja kati ya watu ambao umezimisi taarifa hizi na unatamani kufahamu kuhusiana na taarifa za usajili kwa upande wekundu wa Msimbazi Simba, zikiwa zimesalia siku kadhaa tu kuweza kuingia katika dirisha kubwa la usajili, ambako utafahamu ni wachezaji gani ambao Simba wameweka maanani kabisa kuweza kuwasajili, lakini pia kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao wa 2021, ukizingatia mashindano ya kimataifa ama klabu bingwa barani Afrika, ambako kwa kiasi kikubwa watakuwa wakishiriki kunako michuano hiyo, ikiwa ni mara baada pia kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 19 na 20, lakini msimu pia wa 2021 ni moja kati ya msimu ambao watajiandaa pia vizuri ili kuweza kufanya vizuri, lakini pia kuendelea mazingira mazuri ya kuendelea kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kama ambavyo wameonyesha nia kutaka pia kuweza kuhakikisha kwamba wana sajili baadhi ya wachezaji, akiwemo mchezaji ambaye ametajwa kwa muda mrefu sana katika sajili zote ambazo zimepita, nadhani ametajwa, na nadhani katika sajili hii ama wakati huu ni wakati ambao anaweza akaongeza ama akafanikiwa kuweza kutoa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ya mahitajio ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba katika klabu bingwa barani Afrika. Na ikumbuke wanaingia ama wanatinga kunako michuano hiyo mara ya tatu mfululizo katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, na ikiwa ni msimu wa 18, 19, 19, 20, 20, 21 na msimu wa 18, nadhani 19 20 ndio msimu ambao hawajafanya vizuri. Sasa kuelekea msimu wa 20 21 nadhani watakuwa na wakati mzuri na kizuri pia cha kujifunza kuendana na mashindano haya na kile ambacho binafsi kimeweza kuungana na kuweza kuingia katika kile ambacho kimeweza kuwa katika mustakabali mzima. Walter Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa sana pia kwa wakati mrefu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uhitajio pale ambako inafikia kwenye dirisha dogo la usajili, kubwa la usajili, na hivi sasa tena ameingia kwenye headlines akiungana na wachezaji kadhaa akiwemo akina Jackson Sunzu, Boniface Sunzu, wote hao wanatokea Zambia, lakini pia Heriet Nkonko miongoni mwa washambuliaji pia ambao wanatokea Zambia. Boniface Sunzu ni beki, la Jackson Sunzu ni mshambuliaji, Heriet Nkonko kutokea Zambia pia ni mshambuliaji, lakini pia Walter Bwalya ni mshambuliaji. Nani atakayefanikiwa kuweza kutua katika klabu zote hizi mbili? Young Africans wanawataka wachezaji hawa hawa na Simba pia wanawataka, na kwa kiasi kikubwa wameanza harakati za kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuzinasa saini za wachezaji hao, ikiwa ni pamoja pia na kuweza kupata ama kuipata huduma yao katika vikosi vyao tofauti tofauti. Hichi ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vitaongeza chachu ya kuweza kufanya uhitajio wa wachezaji hawa kwa kiasi kikubwa, na wekundu hawa Msimbazi Simba wameonyesha nguvu kubwa ya kuweza kuhitaji wachezaji hao kutokana na mapungufu kadhaa walionao, lakini pia wakifahamu fika kwamba wanatinga kunako michuano ya kimataifa ambayo pia msimu uliopita hawakufanya vizuri sana kutokana na hata na maandalizi yaliyokuwa wameyafanya, lakini pia kilichotokea ni kwamba walicheza mchezo mmoja pekee, home and away. Baada ya hapo walipokuja Dar es Salaam wakaondolewa na UD Songo aliyokuwa akichezea Luis Jose Miquissone, ambako ndiko alikomuonea na kuweza kumsajili kupitia dirisha dogo la usajili ndani ya msimu huo huo. Na kwa kiasi kikubwa ni kwamba wanatinga kwenye michuano hiyo kwa sasa wakitaka kujiandaa vizuri, kujiweka sawa, pia kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kupata msaada wao wachezaji hao, lakini pia kuongeza kitu katika mmoja ya vikosi vyao, ili pia kuangalia namna na jinsi ambavyo wanaweza kaongeza kitu cha tofauti katika vikosi hicho kuweza kuwasaidia pia kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Kundi hawa Msimbazi Simba wamekuwa wakitajwa kwamba wana mapungufu kadhaa katika maeneo tofauti tofauti, lakini wenyewe pia wameonyesha nia katika maeneo tofauti tofauti ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho, ikiwemo eneo la mabeki, lakini pia wakiwa na tatizo kwenye eneo la striking ambako wanataka mtu mwenye uchu wa magoli kuja kusaidia kina Kagere na Boko kwenye michuano ya kimataifa kutokana na aina ya timu wanazokutana nazo ikiwemo Al Ahly, AS Vita, TPD Mazembe ambayo iliwatoa kuna hatua ya robo finali ya michuano hiyo kunako msimu wa 18 na 19. Kwa hiyo nadhani wana kazi ya ziada Simba kuweza kuona wanafanya nini cha ziada ili kuweza pia kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji ambao wamedhamiria na kunuia kuweza kuwapata kutokana na jinsi ambavyo wenyewe pia wamejipanga kuweza kuingia katika michuano hiyo moja kwa moja, na kwa kiasi kikubwa naona kama wanaelekea kuweza kufanikiwa swala hilo kutokana na jinsi ambavyo mipango yao inaonekana kuwa ya taratibu, hawaongei sana kama ambavyo waliwahi kuzungumza pia Mohamed Dewji siku moja kwamba hawaongei sana, lakini ujio wao utakuwa ni wa kishindo. Ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaongeza ladha kuelekea kunako usajili, huku pia timu mbalimbali zikiendelea kuficha siri zao ama silaha wanazozihitaji kutokana na jinsi ambavyo kumekuwa na ushindani wa kuhitaji baadhi ya wachezaji, na hii pia inaongeza uwezekano mkubwa wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba na klabu zingine zozote zile pia kuweza kufanikiwa kumpata mchezaji wanayemhitaji bila kupata upinzani ama ukinzani wa aina yoyote ile. Majina kama ya Walter Bwalya yanaendelea kutajwa kwa kiasi kikubwa, lakini kwa upande wa Young Africans anatajwa Rasta mmoja anayetokea Asante Kotoko, ndiye ambaye anatajwa huenda akatua muda ujao wote katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Young Africans. Na kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Walter Bwalya anatajwa kwamba muda wao wote ule endapo akikubaliana basi moja kwa moja atatua kunako klabu hiyo kuja kumalizana katika masuala ya kimkataba, mara baada hapo kuanza rasmi kuingia kwenye mfumo wa kocha Sven Vandenbroeck ambaye kwa kiasi kikubwa anajua jukumu alilonalo mikononi mwake kwa sasa hivi, ukiachana na fainali ya kombe la shirikisho la Azam, basi analo jukumu lingine kubwa zaidi la kutazama mashindano ya kimataifa ambayo anaenda kukutana nayo, na kwa kiasi kikubwa kuna ukinzani mkubwa huko. Ukifahamu ama akifahamu kwamba anakutana na timu za aina gani, timu ambazo zote zimetoka zikiwa ni klabu bingwa cream kutoka kwenye mataifa yao, na hivyo wanakutana na klabu zote zikiwa ni bingwa, na kila mtu anataka kushinda na kila mtu anataka kuonesha kwamba ubingwa aliopata kutoka kwenye taifa lake ama kwenye ligi yake haukuwa lele mama ama rahisi. Kwa hiyo lazima kuwe na mapambano na wachezaji ambao wataweza kupambana kuendana na aina ya vikosi wanavyokutana navyo na mengine mbalimbali ambayo yanaweza kuwa sehemu ya msaada mkubwa ya matokeo ambayo timu inahitaji, lakini pia kwa kiasi kikubwa namna walivyojipanga na kuweza kuweka mustakabali mzima wa jinsi ambavyo wanaenda moja kwa moja kwenye mashindano hayo, isije kawa ni tia tia maji mwisho wa siku narudi kutoka kwenye hatua za mitoano hiyo, inakuwa haina maana halisi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inabidi wajipange, wawe na kikosi ambacho ni madhubuti, ambacho kimeiva, kimekaa vizuri na kwa kiasi kikubwa ambacho kitakuwa na uwezo mkubwa pia wa kuweza kushindana na timu ambazo wanakutana nazo. Hili ni moja kati ya vitu ambavyo Simba inabidi waviangalie kabla hawajaanza kuanza kuifikiria michuano hiyo. Waanze kwanza kufikiria aina ya wachezaji walionao, je, wanatosha kuelekea kwenye michuano hiyo? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kinaweza kuongeza ushindani wa namna ya kusajili, wajue ni nani wanataka kumsajili, aina ya wachezaji wanawasajili kwa namna gani, nini wanachokitaka kutoka kwa wachezaji hao, lakini pia mara baada ya hapo warudi nyuma sasa kutazama wapi ambako walifeli kwenye michuano hiyo wakati walipokuwa wanacheza katika hatua ambayo walifika hadi hatua robo finali, walifeli wapi, nini ambacho kiliwafanikisha kufika hadi hatua hiyo. Mara baada ya hapo pia waangalie nini ambacho wanaweza kuwa na ama kinaweza kuwa mustakabali mkubwa pia wa kuendelea ama kufikia katika hatua nzuri pia ya michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambako iko chini ya CAF, ndio waratibu wakuu, na kwa kiasi kikubwa sote nadhani tutakuwa tunatamani kuweza kuona Simba ikiingia na ushindani mkubwa, lakini kwa ukweli ni kwamba Simba hii ambayo tumeishuhudia ni kwamba imefanya vizuri sana hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa ushauri mkubwa ambao tunao ni kwamba wanatakiwa kuongeza nguvu zaidi na kuangalia sehemu masuala ya kiufundi ili kwenda kwenye michuano hiyo ya kimataifa, kutokana na aina ya kikosi walichonacho kina nguvu nzuri sana kushindana hapa nyumbani Tanzania, lakini kunako michuano ya kimataifa bado wanahitaji kuweza kupata majembe mengine ya kuweza kusaidizana. Nimesikia kwamba wana mpango wa kuweza kuongeza wachezaji wasiopungua wanne ama watano hivi, kitu ambacho pia nadhani ndo aina ya kitu ambacho wanataka kukifanya ili kuweza kuimarisha na kuweza kuongeza idadi ya wachezaji, lakini pia aina ya wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia kunako msimu unaokuja, lakini pia kunako mashindano hayo ya kimataifa ambayo kwa kiasi kikubwa maeneo yanaonekana kuwa na mapungufu ni beki ya kati ambayo inachezwa na Pascal Serge Wawa, Kennedy Juma kwa sasa hivi pamoja na Erasto Edward Nyoni. Kunahitajika kupatikane mtu mmoja stopa wa kuja kumaliza shughuli pale katikati ambaye atakuwa na maamuzi, lakini pia awe ni kiongozi kwa sababu ya jinsi ambavyo na namna ambavyo sasa hivi tumeanza kuona jinsi ambavyo mambo yanakuwa. Tumeangalia pia kuona kwa kiasi kikubwa Pascal Serge Wawa anacheza vizuri, anajitahidi kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini kwenye mchezo wa Coastal Union utaona namna ambavyo shughuli ilikuwa pia mpaka anapata kadi nyekundu. Mchezo ulimshinda kutokana na spidi ya wachezaji anaokutana nao na spidi iliyomshinda. Kwa hiyo mara nyingi anafanya maamuzi ambayo wakati mwingine unaweza ukasema sio sahihi ama sio sawa, na kwa hivyo inahitajika kupata mabeki ambao watakuwa na maamuzi, mabeki viongozi ambao kwa kiasi kikubwa inaweza kuwa na mustakabali pale ambako inatokea dhoruba kwenye eneo la mabeki ama eneo la defense, kuweza kuwa na maamuzi ya kuagiza na kuweza kuongea kuhusu kuelekea pamoja na uelekeo wa timu kwa ujumla. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani unaweza ukafikia katika wakati wa kuweza kuvifahamu na kujua. Pia unaweza ukachangia maoni yako na ukaniambia pia unadhani ni eneo gani la wekundu wa Msimbazi Simba unadhani ni eneo sugu la kufanyia marekebisho kunako msimu unaokuja wa 2021, dirisha likiwa linafunguliwa mwishoni mwa mwezi huu tarehe 30 Na moja kama sio 30 ambako likishafunguliwa hapo sasa timu mbalimbali zitaanza kuonesha nia, dhamira na kile ambacho wanataka kukifanya kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu msimu ujao 2021. Lakini pia kipindi hichi ambacho kama taifa tunaomboleza, ambazo zimetolewa siku 7 za kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, namkumbuka Benjamin William Mkapa ambaye amezaliwa mwaka 1938, fariki mwaka 2020 akiwa na miaka 81. Kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa marais aliyetumikia taifa hili katika awamu ya tatu, huku kijiti hicho pia kikiacha mikononi mwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Na ikumbukwe mwaka 95 mpaka mwaka 2005 ndio miaka aliyotumikia, ikiwa ni mwongo mmoja wa miaka mitano mitano ambayo alifanikiwa kuweza kulitumikia taifa la Tanzania, na kwa kiasi kikubwa kuna maendeleo makubwa ambayo alifanikiwa kuweza kuyafanya katika taifa hili ikiwemo kwenye sekta ya kimichezo. Sisi kama wana michezo pia tutaendelea kumkumbuka kwa dimba la taifa la Mkapa, moja kati ya tunu ambayo kizazi na kizazi kitabaki kuhadithiwa na kuweza kufikishiwa taarifa hii kuhusiana na kile kilichoweza kufanyika. Nakumbuka mwaka 2003 wakati anatoka katika ziara yake nje ya nchi, alikutana na mashabiki wengi waliokuwa katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere na kumuuliza mkuu wa mkoa wa kipindi hicho, Makamba, nakumbuka kwamba walio hapa uwanjani wamekuja kunipokea mimi. Akamjibu hapana, wanaisubiri Simba iliyotoka kushinda dhidi ya Zamalek huko, na kutokana na zawadi hiyo ama kile alichokifanya Simba huko nje ya nchi, basi akasema utajengwa uwanja wa taifa, na uwanja huo ukaja ukajengwa mwaka 2007, wakati huo ukiwa ni utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete, kutokana na wazo la Benjamin William Mkapa. Pumzika kwa amani baba yetu, pumzika kwa amani mzee wetu, pumzika kwa amani. Miongoni mwa waasisi katika taifa hili pia alishakuwa mwandishi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kwa kiasi kikubwa pia yeye ndiye ambaye amemrithisha haya mambo uongozi na kuweza pia kujifunza mengi kupitia yeye. Na wakati wa kifo chake cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1999, yeye ndiye alitangaza kifo chake, na kifo chake ama kifo cha Benjamin William Mkapa kimetangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli usiku wa kuamkia hiyo jana. Moja kati ya taarifa pia za masikitiko ambazo Watanzania wengi wamezipokea na bendera zinaendelea kupepea nusu mlingoti. Tuendelee kumwombea apumzike kwa amani pema peponi.